Asubuhi saa 4 nikipelekea mama yangu chai ya hospitali Webuye District. Niliona huyu mgonjwa alikuwa amekaa kwa mlango ya kutoka kwa wodi ya wanaume hapo kwa baranda, alikuwa amekaa hapo kwa mlango ndani. Sasa kukuja kwenye ametupwa hapa ni hii kanisa ni mimi huwa nashiriki hapa na tena ni jirani. Jioni sasa kupita hivi tukaona huyu mtu, kumsongea anatuomba chakula, kuangalia ni yeye mwenye niliona. Sasa tunashindwa kuita jirani yetu principal, kuangalia kwa CCTV wanasema ni ambulance ilimuleta kwa masaa 9. Sasa tunashangaa kama ni hospitali ilimuleta ama huyu mtu alimuleta na nini, management gani ilialau mgonjwa kama huyu hasimami, hakai, halali, venye amekaa tu hivyo ni kuisha, hawezi tembea. Sasa hatujui ni nani alimwachilia akakuja, ni daktari waliasaini awaletwe huku atolewe hospitali ama kulikuwa na shida gani? Kama hawajui kwao, wangeenda waripoti hata kwa polisi, waseme kuna mgonjwa mwenye ajulikani anatoka wapi, lakini sio kuletea community waanze kuhangaika usiku wakikuja kwa.
Mimi ni mkaaji wa Molo. Mimi nimesikia hii ripoti leo asubuhi, kinipigia simu, kuna mgonjwa aliletwa na ambulance wakamweka hapo kwa kanisa ya Pastor Alex Masika Deliverance nani Generation, na nimeshtuka sana kama kuna ambulance inatoka hospitali imeandikiwa inatakana ipeleke mgonjwa mahali na wanaleta kwa kanisa hapo. Ako na uniform ya hospitali amefaa, alafu nakuja wanatambu mtu hapo na wanaenda. I want to say this, yule ambaye in charge wa hospitali ya Webuye Hospital, this is my case and I'm tired. Tumekuwa tired na wewe since ukuje kwa hiyo hospitali unafanya vitu tofauti na mwenye alikuwa, na sisi hatutalao daktari yote wakimleta hospitali ya Webuye kuharibu. Ilikuwa organized, lakini sasa hata ukienda hapo ndani hakuna mahali watu wanalala. That's why ameona sasa kama hakuna chance huko ya kulala, wanaleta mtu wapi? Hapa kwa kanisa. Kanisa siku gani inachukua wagonjwa wakileta hapo? Ama alikuwa nafikiria hapo wanaombea wagonjwa wenye wamevunjika miguu. Hii mtu leo atoka hapa, huyu mtu na mwenye alitambo, kwa sababu wamesema ni ambulance ya hospitali ya Webuye. Inatokaje pia? Nani alisaini ikatoka? Tunataka tujue leo mwenye alisaini na ndiye katoke kakuja hapa.
My name is Mutambo Albert, a resident of Molo. There's an incident which has happened yesterday at around 3:20 p.m. when it was about to rain. I saw the ambulance of Webuye Hospital pass in front of my gate, turned near the church just opposite my gate, and they dumped there a patient. And the vehicle, the ambulance belonging to Webuye Hospital, sped off. They left this sick person here. He is wearing the uniform of Webuye Hospital, which is well labeled. And it looks like this patient is not mentally stable. He is in dire need. He needs medical assistance. He needs food. But as neighbors, when we try to help him, he becomes very harsh. So I'm asking the management of Webuye Hospital, which is a facility that takes care of the sick, to come with their ambulance to pick this patient back to the hospital. And if they don't know where he comes from, they report to the police. I've reported this matter to the area chief. I've reported this matter to Matulo Police Station. Let them come and remove him from here, because he's likely to die from here. And what shall we do? Please, naomba sisi kama community ya Molo, we are concerned.
Wamama wamekuja hapa na chai, wamekuja hapa na maziwa, lakini the patient is very tough. I think it's because of his mental stage. I believe that my call will reach the relevant authorities and they will act today, because last night he was rained on. He might even get pneumonia to complicate his original medical problem.